Mko fiti? Hizo sauti hazikai kama mko fiti. Is everything okay? Okay, mi sitaki kuongea sana. But kwanza let me disappoint you. Only this lady. But all of you mumewahi nitukana on social media. But I don't have issue. I'm always humble. I'm always humble and always kind because I don't know my tomorrow. That's the only thing huwa nakaa nao kwa moyo wangu. Sijui atakayenizika na sijui atakayeniosha. Maybe naweza sema ni familia yangu, kumbe atasema familia yangu ni wewe ambao umekaa hapo. So kabla sijaenda kuongea na ambao nataka kuongea, please let us all be kind. Oh, adhana, sorry, adhana kidogo. But yeah, si eti nilikuwa nimesema kwa ubaya, nimekuja eti kwa diss ama kuongelea vibaya. Hapana, it's life, it's nature. Eh? Siwezi pendwa na kila mtu, si ndio? Isn't it? So it's part of life. Ah, thank you. I love you. You're cute. Anyway, my real name is Idris Salim Kidogo. I'm an artist, actor, comedian, and also a lawyer. And I'm happy na vitu venye nafanya because it's what I decided to do. So I have to be happy on what I'm doing. Okay? I don't know if you're happy on what you're doing, or maybe you're doing because you want fame, you're doing because you want money, you're doing because unataka kujulikana. I don't know. Sitaki kukujudge, but iko kwa moyo wako. We listen but we don't. But usifanye kitu because you want to be famous. Don't do because you want money. Are you love what you're doing? Do you enjoy it? If it's cooking, I hope you enjoy cooking, isn't it? You love it. It's from heart. Do something inatoka kwenye moyo wako. Mi niko sure kuna mtu hajui kama Mama Fathma ni mwanaume. Believe me. They all know that I'm a lady. But see me. Wengine hapa mnanitukana, mnaniita shoga nini, but I don't care. That's nature. Okay? I don't care, bro. I don't care. Hey, we listen, but thank you. So, mi nataka kuambia kwanza, fanya kitu ambacho unajua unakipenda. You love this something. Believe me, kitakupeleka penye wewe unataka. See me now talking to you guys. Sikutarajia kuja hapa, but respect yake nikasema okay my sister, I will come. So unaona hata Galadina aliniinvite, sikuja na si kwa ubaya, because I believe hiyo ilikuwa ni entertainment. Mi napenda kufunza mayouth wenzangu because huko ninakoishi kuna watu wanapitia maisha ya shida. Kijana kama mimi anaokota scrap, kijana kama mimi amekuwa mhalifu, kijana kama mimi anavuta madawa huko nje. But see me, I'm a lawyer, content creator. I'm making money both sides. Okay? Siwaambii kwa ubaya, hata kama sisemi kwa ubaya, but nataka muipokee in a good way. Niongee tu kuhusu marketing alafu nimalize. The reason why nimekuja hapa it's because Mombasa content creators, kwanza hatupendani. Hiyo ni kitu cha kwanza. Hiyo ni kitu cha kwanza, lazima tuikubali, hatupendani. Lakini angalia Nairobi kule, Ajib Gathoni atapewa aenda akaadvertise, lakini atafikiria Ajib Gathoni, okay, nimepewa deal ya milioni 1. Azziad ukaje? Kuna gig nimepatiwa milioni 1 na mimi na feel nikifanya na wewe itakuwa na mimi nitakupa 300,000, mimi nitachukua hizo zingine because I'm the one ambaye nimepatiwa hiyo gig. So usiniambie kuja pale tupateni 50 kwa 50, sio fiti. Nimekuapproach my sister, mimi ninapewa gig na dola kule 200,000, but mimi nitakupatia 50,000. Nataka tu part ndogo kutoka kwako. That's how they grow Nairobi.
Hata kama mnaona kwenye TikTok wanatukanana, wanatudanganya sisi, hawatukanani wale. Wanataka numbers. Sisi tunaona kumbe wanatukanana, wanachuki. Mimi nakwambia nimeishi Nairobi kule, nimewaona. They make money. Alafu kitu chengine pia, good money. Angalia since Mama Fathma alipojulikana mpaka sasa, na uangalie Ajib. Ajib alinipata kwa mtandao, but Ajib now is driving two cars. Mama Fathma is Mombasa, hana hata pikipiki, hana hata pikipiki. Ngoja niwaambie siri, niwaibie siri. Niliwaitwa na watu wa dola, Mama Fathma, sitaka utupatie gig per week, utupostie mara mbili, sawa? Tutakupa apron, unga, alafu apron na unga, alafu tutakupa 50,000. Unga, apron na 50,000. Numbers kwenye ninio engagement nimewatumia very fit. I said no. Mbele yao I said no. 100 no. 200 no. Mshawahi niona nimeadvertise unga? No. It's only one Taifa mpaka leo. Si kwamba na feel mimi ni star, mimi si star, na hii hakuna special kwenye hii industry. There's no special thing. But imefikia time kazi zetu na sisi pia zithaminike. Watu wanajenga majumba because of our talent. Nasikitika nikiona kina Bekaruga, sisemi kwa ubaya, but it's pain me kuona kina Bekaruga kule, mtu amelipwa, amepatiwa tu unga na apron with 5000, anaambiwa aende ufanye content. Maskini mtoto yuko pale kwenye feri pale anang'ang'ana ili mradi afanye content it's pain mazee. Tusipolala tutatumika kila siku. I'm telling you my brothers. Ni sisi wenyewe tuanzie hapa, sisi wenyewe tucommunicate leo, tukitoka hapa tujue ni hivi na hivi. Si eti leo Mama Fathma nakata ile 200,000, leo umeambiwa 50,000, ah, twende nalo, what is 50,000? Sawa, utapatiwa 50,000, lakini ukumbuke 50,000 haitawahi songa, itashuka. 50,000 kesho nakwambia, ah, leo tuna 45, ukienda tena, ah, bro, si tuna 40, ukienda yashuka tu kushuka, haipandi. Believe me. Na kama mtaenda kunisopoa mkanisopoe, I don't care. So tuthamini kazi zetu, alafu discipline. Discipline is very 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 important. Hata uwe msanii wa aina gani, we be discipline, my brother and sisters. No discipline, hakuna brand itaku approach. China Square aliponi approach, wanaambia Mama Fathma, before tuku approach, tulikwenda kwenye akaunti zako zote tukachunguza what you post, when you go live, hizo vitu mnafanya huko kwa live, tukaamua ah, huyu ni mtu wetu wa kuoniniwa. Lakini China Square hawezi kuja kwenye posti zako, ujue vitu tunafanya TikTok havisauliki. Nikiingia pale nikisearch Bujra live, itaniletea live mpaka siku ya kwanza ukijoin, it will show. Brand itaangalia huyu akienda live anazungumza na nini, oh, anatukana na watu, no, huyu anapost, wanaangalia mpaka comment section, unavyojibu mtu wanaangalia. Yeah. Mi nilishangaa, believe me. So tuweni makini kwenye mitandao yetu ya kijamii, ni wetu tumecreate wenyewe, lakini uweza upate kazi na usipate kazi kulingana na vile we mwenyewe utajibeba. Ukijibeba vizuri, brands watakwenda na wewe, lakini ukijibeba wewe ni ule you don't care, sawa. Manake sote tumeingia TikTok kwa nia tofauti. Wengine tumeingia live tutukane watu, wengine tumeingia tuchokoze watu, wengine tumeingia tu scroll tuangalie watu akicheka, basi ndio hivyo imeenda. So it's up to you. Usigombane na mtu kule, mtu ameingia tu live, yeye kazi yake ni kuja kutukana watu, kuja kuenjoy watu, yeye imeenda, yeye anaenda kwao, yanamwendea, maybe yuko kwao analipwa everything, lakini wewe uko pale kwenye single room yako unaanza kujibishana naye, oh, kwenda kwenda mwenyewe, Nini nini. So at the end of the day, brand ikija pale ikiangalia haiwezi kupika. Unashangaa mbona sipati brand, kumbe wewe mwenyewe ndio unajaribia. Hiyo ni ya pili. Please, ukiitwa na brand, sema worth yako, usiogope. It's your brand, bro, my sister. Hii ni brand yako, hakuna mtu atakufanya kitu hapo. Wakitaka kukupa kazi sawa, wasipokupa riziki kwingine. Thank you, my sister. Riziki kwingine, si lazima na hapo because ajabu wale hawakukupatia gig ya nini, basi uko hapo mfura unaanza kwa diss vibaya ajabu mimi wale. Hapana, we have tomorrow, the day after tomorrow, so hatujui riziki zetu zimepungua vipi, si ndio? Sitaki kuchukua time nyingi kwa sababu kuna wengine pia wanataka kuzungumza. Labda niongee kitu cha mwisho ambao ni very very important. How do we brand ourselves? Mpaka leo jina Mama Fathma ishaipotea kweli? Haijawahi potea. Toka ile TikTok yaitwa Musical.ly mpaka ikabadilishwa Musical.ly, saizi inaitwa TikTok. Mama Fathma is still on trending. And do you know that TikTok pay me? You don't know. Lakini mko sure mnajua TikTok hailipi. She was among them. And then things happen, she left. Alikuwa the first people ikiitwa Musical.ly. She was there before ichenjwe kuitwa TikTok. Then wakaja wakaichange wakaita TikTok. Mombasa ndio ilikuwa ina trend, hata si Nairobi, it was Mombasa. Walianza kuapproach watu wa Mombasa kwanza. We want people from Mombasa. They call us, we sign an agreement with TikTok. I remember kina Sukeina, she's not here. Sukeina, ha, me, nilikuwa na watu kidogo sana. But mpaka leo nimejua kutunza brand yangu, bado inathaminika, bado iko pale pale juu. It's very very hard to protect your brand. I'm sure kuna watu hapo wanajiita, what your brand name?
Chef Maliha.
Chef Maliha. Is it under registered?
Yeah, not yet.
Not yet. So kunaweza tokea mwingine ajiite Chef Maliha, utamfanya nini? Hawezi mfanya kitu. Kuna mtu amejitoka akajiita Mama Fathma kweli? Alikuwa mmoja na nilimfunga for one month and he pay 20,000. So protect your brand. Mtu asikuja kutumia brand yako. Na kurejesha si pesa mingi, it's only 100 bob. It's only 100 bob. No, kwa media it's only 100. Just protect your brand. So mtu mwingine kule akija kuanza, "Oh, TZ Sweetheart nilikuona na Bujra, TZ Sweetheart wewe ni mnafiki, ni mbaya." TZ Sweetheart akija kwangu akaniambia, "Bujra mimi amenitukana, ameenda hivi na hivi na hivi." Naambia TZ Sweetheart, "How much do you want just to recover that period?" Hata akisema 10 million utampatia 10 million. I don't know where utaipata, but utampatia 10 million. Because of what? Ameprotect brand yake. Saizi kuna ujinga sana unaendelea TikTok. So it's high time na wewe uende ukaregister brand. It's only 100 bob, bro. If you don't know, just niambie, "Idris, nataka hiyo link." I will send you the link. Vile vile unataka jina lako iitwe. Kama ni Mama Fathma, uandike nataka niitwe Mama Fathma. Iko itakuwa register hata mtu akufanye nini. Ukaenda kule kwa mambo ya sheria kule kwetu kija tunamfunga ama alete faini, si ndio? So kama takuwa nimekukosea naomba mnisamehe. Oh God, please, I'm sorry, sorry kama nitakuwa nimekukosea. Sipo kamili, we all make mistakes, but ninyi ni ndugu zangu, whether you like it or not, and that's why I'm here. Saizi ningekuwa nimelala kwangu kule kitandani na enjoy movie yangu, lakini nikasikia Mombasa content creators. I'm from Mombasa, man. No, that's why nimekuja. Alafu pia usiogope kuni approach, "Mama Fathma, nataka kufanya content na wewe." Of course kuna ile, "Ah, hii wiki mimi niko busy, mimi ni wakili."
Very very busy. Eh? Unajua pia kule kufanya content na mtu fulani pia kidogo unaiba namba zake unazileta huku na huku, unaiba namba za huku unazileta huku, inakuwa ni vizuri, tunakuwa kipamoja. Lakini tukiekeana chuki tutapitwa kule na watu Nairobi, pesa zitakuwa kule kule, watatupita zaidi, manake branch hazifiki huku, zikija zinaishia Nairobi. Wakiamua nataka kufungua branch ya pili Mombasa, ndio utakuja, wanakuja huku, na wakija huku kuna watu wao, ama watafute Mama Fathma. Mama Fathma nasikia ndio iko vizuri huku Mombasa, naomba mtafute wakuje huku, lakini mimi nikija na nawachapa, siwachekei, nawapiga kisawasawa. Lakini saa hizi naomba ndugu zanguni, mimi nimemaliza kuongea, lakini twendeni kule nyumbani tukakae tufikirie, toka ulipoanza kufanya huo mchezo unaofanya kwenye mitandao umekuletea faida gani katika maisha yako? Umekusaidia na nini? Maisha yanaenda, angalia Ruto anavyotupeleka saa hizi. Life is very very hard. Don't make it harder please my brother. Huu ndo muda wetu saizi, na believe me, next hata si next year, around mwezi wa 8 hapo, hawa wanasiasa watakuja kwetu. Don't be used. Kuanzia mwezi wa 8 hapo, mwezi wa 6, wanasiasa watakuja kwetu. Please my brother, don't be used. Use your brand very well. Usicheke, usicheke, usiwatanie, because wakishapata kile chao they won't remember you. Ni kitu nimepitia, nimekiona. Walikuja Mama Fathma ndio nipigie debe, nikapiga debe kisawasawa, na hakuna kitu nimepata mpaka wa leo, na hakuna kitu nitamfanya. Nitamfanyaje? Siwezi mshtaki. Unaona siasa ile. Sasa kuongea sana, mimi nimefika hapo kikomo. Kama utakuwa nimekukosea, naomba unisamehe kakangu, my sister. Kama utakuwa nimekukwaza, mimi ni binadamu. Maswali niko hapa, kuna mtu kama na maswali, how you want to get blue tick on TikTok, how to protect your page on TikTok. Nilipatia my sister the page, TZ Sweetheart. Imekuletea shida. Watu wana report every day but the account is still there. So msiogope. Maswali tutauliza, but nataka kupea wengine chance, but I'll be here. Maswali yenu nitawajibu, sawa? Yeah.